Mwaka wa 600. Na huo mwaka anakariri mpaka tarehe na mwezi. Oh, twende sura ya 8 kwa matumizi ya kuwahi. Zikazuiliwa. Twende.
Pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka.
Twende. Twende. Ndio. Ndio. Anaposema siku 150 anamaanisha ni miezi mitano. Kwa kila mwezi siku 30. Unajua katika Biblia hakuna mwezi wa siku 31 na 28. Katika Biblia kila mwezi siku 30. Kwa anapotumia lugha ya siku 150 anamaanisha ni miezi mitano.
Kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka.
Ndio. Anaposema siku 150 anamaanisha ni miezi mitano. Kwa kila mwezi siku 30. Unajua katika Biblia hakuna mwezi wa siku 31 na 28. Katika Biblia kila mwezi siku 30. Kwa anapotumia lugha ya siku 150 anamaanisha ni miezi mitano. Maana yake hiyo miezi mitano uiweke kwenye mwezi wa pili, maana yake itakuwa mwezi wa saba. Okay, twende.
4. Mwezi wa saba,
Aha, hapa ametamka sasa. Mwezi wa saba.
siku ya 17 ya mwezi,
Aha, maana yake imepita miezi mitano kwa sababu mvua ilinyesha tarehe 17 mwezi wa pili. Sasa anasema mwezi wa saba siku ya 17, maana yake kuna miezi mitano kama. Huku ametamka kwa maana ya siku akasema siku 150. Sasa ameileta kwenye mwezi, ametamka sasa ili umuelewe vizuri. Usipomwelewa kwenye siku, umuelewe kwa jicho la mwezi. Twende.
safina ikatua juu ya milima ya Ararat.
Oh, niangalieni, hamkuweko. Tarehe 17, niangalieni, mwaka wa 600. Tarehe 17 mwezi wa 7. Alishangaa tu Nuhu, safina imeenda. Niangalieni, hamkuwepo basi. Imeenda ile meli kubwa ikaenda kutua juu ya mlima Ararat. Tunaiita kitaalamu Block Mountain, kati ya milima inaitwa milima tofali. Ni mlima, sio mlima mkunjo. Ndio maana inaenda kutua hata haidondoki. Maji yamepungua. Mlima Ararat, safina ikatua. Hebu semeni amina mpaka hapo. Mwaka wa 600 huo, mwezi wa 7 tarehe 17. Twende, kuna tukio jingine. Endelea.
Maji yakapungua punguka hata
Maji yakapunguka, zikazuiliwa. Twende.
pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka.
Twende. Twende. Ndio. Ndio. Anaposema siku 150 anamaanisha ni miezi mitano. Kwa kila mwezi siku 30. Unajua katika Biblia hakuna mwezi wa siku 31 na 28. Katika Biblia kila mwezi siku 30. Kwa anapotumia lugha ya siku 150 anamaanisha ni miezi mitano.
Alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka.
Ndio. Akamtoa kunguru. Akaenda huko na huko. Ndugu zangu, kunguru alipotoka alienda jumla, hakurudi. Akamngoja, hakurudi. Kwa sababu alipoenda huko uraiani, ukumbuke amekuwa ni kiumbe pekee duniani, kwa sababu viumbe vilivyo hai vipo kwenye safina, na yeye amekuja kwenye uraia huku hakuna kiumbe chochote, na akakuta mizoga ya kila namna, tembo amepiga tukitaka namna hii, kunguru akaanza kudonoa, na hamna kiumbe cha kumshtua kwamba umemaliza sasa, rudi. Kwa Nuhu akasubiri, akasubiri, kunguru hakurudi. Nataka nikueleze, I want to tell you, sikia, kama 2021 kuna ulimwengu wa roho ndani yako katika vision uliyo nayo, kulikuwa na taswira ya kunguru wa Nuhu ambao umemtuma kaenda jumla. Usiogope, nasema usiogope. Kama kunguru wa Nuhu alileta unyambilisi, kuna kunguru wa Eliya atakuletea nyama, kuna kunguru wa Eliya atakuletea mikate.
Amen. Amen.
Kwa usikariri tu kwamba kunguru alienda jumla, mimi nitakuwa mtu wa nani? Wa nani? Wewe mtu wa Mungu. Sema ndio. Kama kunguru wa Nuhu anaendaga jumla, Mungu ataleta kunguru wa Eliya ndani ya sema amina. Ongea na maisha ya mtu hapa. Twende.
Mstari wa 8 anasema,
Nakusubiri. Twende, ndio nakusubiri.
kisha akatoa, bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa
Niangalieni, hamkuweko, niangalieni. Alipotoka njiwa, katibu huko, alipotoka njiwa akapaa, akazunguka, akazunguka dunia, nako hakuna.
Nuhu yuko empty. Tupo hana ujumbe. Nuhu akaweka mkono dirishani, akampokea njiwa. Njiwa hana ujumbe. Alipomleta kifuani, akasubiri siku 7 tena, akamtoa. Hiyo alipomtoa mara ya pili, njiwa alikuja ametunda, amebeba. Mara ya pili, njiwa alikuja ametunda, amebeba jani la mzeituni. Hebu semeni amina mpaka hapo. Unajifunza nini hapa? Maana yake unaweza ukaanzisha mradi kwa mara ya kwanza, mradi ukakugomea. Usiogope, namba 2 imekubebea baraka wako. Sema namba 2 imekubebea baraka wako. Leta mchezo namba 2. Kama mambo ya kwanza yamekugomea, usitafakari, yatakuumiza, yatakupa pressure kule. Bwana anaenda kutenda jambo jipya. Unaweza leo ukavianzisha, ukaanza mambo, ukaona yamegoma. Usiogope, usikate tamaa. Rudi kwenye Bible, utaikuta namba 2 imekuletea heshima. Na sema amina mpaka hapo. Hujaelewa bado. Isaka alizaa watoto wawili, Esau na Yakobo. Aliyebarikiwa mdogo wa pili kuliko wa kwanza. Kwani unataka kujiua? Kuna mchungaji, mimi mambo yamenigomea. Nimeamua sasa niahirishe kuishi. Wewe acha unyambilisi. Kama mambo ya kwanza yamekukataa, kuna part 2 imekubebea baraka zako. Nani aseme amina? Biblia ina maagano makuu mawili. Agano la Kale la kwanza, agano la pili, agano jipya. Agano jipya limebarikiwa kuliko agano la kale. Limekubebea baraka kuliko agano la kale. Apewe sifa Yesu. Yesu akawakuta kwenye harusi ya Kana wameandaa mvinyo, wameandaa ule wa kwanza. Yesu akaleta part 2, ukawa mtamu kuliko wa kwanza. Kawa akasema hii ni bora kuliko ya kwanza. Namba 2. Apewe sifa Yesu. Kuna dada mmoja anaitwa Elizabeth alibeba mimba ya Yohana. Mdogo wake anaitwa Mariamu akabeba mimba ya Yesu. Waliposalimiana tu, mkubwa yule mkubwa Yohana akasaluti alipomwona Yesu tumboni kwa mara ya kwanza kwenye maji maji. Mara ya pili walikuja kuonana mara ya pili hapa duniani kwenye mto Yordani. Mara ya kwanza walionana kwenye maji tumboni. Mara ya pili duniani kwenye mto Yordani. Hapo na kila sema huyu ni mkuu kuliko mimi, lakini alibebwa na tumbo la mdogo mkubwa. Bible inasema katika Isaya 60 mstari wa 22, usisome muda umenikataa, usisome. Inasema mdogo atakuwa elfu. Na wale mliotembea kwenye sehemu tulijifunza uwezo wa kuona mambo makubwa kutoka katika madogo. Ndio yale madogo yamekubebea baraka wako. Usiyadharau mambo madogo. Mwandishi anasema nikamateni mbweha wadogo wadogo, hawa ndio wanamaliza mzabibu. Usicheze na wale wakubwa, hawa wadogo. Apewe sifa Yesu. Mambo hayo yamekataa ya kwanza, kuna part 2 inakuja. Twende.
Mstari wa 10 nasema, akangoja na siku 7 tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili.
Ndio. Ndio.
Njiwa akamjia jioni, na tazama,
Mara ya pili akaja amebeba heshima. Mara ya kwanza alikuja yuko tupu. Mara ya pili akaja, twende.
alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake.
Jani bichi la mzeituni. Aha, niliwaambia katikati tulipokuwa tunaendelea na semina yetu hii toka Jumatatu, niliwaambia Nuhu hakujua, kwa sababu yule ndege huwa njiwa alipokuja ile jani bichi la mzeituni alikuwa na ujumbe kwamba wewe Nuhu unaenda kutoka kwenye safina, na unapoenda uraiani ukashughulike na kilimo kwanza, na kilimo kwanza utashughulika na mbegu ya mzeituni. Hakuelewa ujumbe ule, yeye akashughulika na mzabibu. Mzabibu ukamfacilitate kutengeneza mvinyo, akalewa akabaki uchi. Ni muhimu sana kujua Mungu anasema na nini katika ishara. Si mnakumbuka? Anapokuja kwako kwa ishara, ujue ana maana gani Mungu. Hawezi kukuletea jani bichi la mzeituni alafu hana maana. Hapo Nuhu unaacha kujua alikuwa anamaanisha nini huyu njiwa kuleta hicho. Alafu unaenda kushughulika na mzabibu, mwisho atengeneza mvinyo. Mungu atusaidie. Hapo twende, nina mambo ya kuendelea, twende. Na kusubiri.
12.
Na kusubiri.
Akangoja na siku 7 tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe.
Ndio. Hakurudi tena Niangalie. Roho Mtakatifu ni ishara ya Injili. Nilikwambia jana, ulimwengu wa roho unamenejiwa na roho, unatawaliwa na roho. Sasa hawa roho wanapotaka kuja kwenye ulimwengu wa kawaida huwa wanatafuta vielelezo. Hawezi kuja kama roho wakati anakuja kwenye ulimwengu usio wa roho, ulimwengu wa kawaida. Mungu ni roho. Biblia inasema katika Yohana 4:24, na wale wamwabuduo inawapasa waabudu katika roho na kweli, kwa sababu ni roho. Na ishara akaja na umbo la mtu. Malaika ni roho watumikao kama inavyosema Waebrania, lakini malaika wanapokuja kwetu hawaji kama roho, kwa sababu wanatoka kwenye ulimwengu wa roho, lazima watafute kielelezo cha mahudhurio katika ulimwengu wa kawaida, lazima achukue umbo la kitu fulani. Biblia inasema shetani, ibilisi ni roho, lakini ibilisi alipotaka kuja kwenye ulimwengu wa kawaida aliamua kuchagua umbo la nyoka, akachukua nyoka ili aje duniani. Hawezi kuja kama roho alafu akafanya kazi. Mnanielewa mpaka hapo? Mnanielewa mpaka hapo? Nisikie. Kwa hiyo twende hapa.
Mstari wa 13. Ikawa mwaka wa 601
Oh, nisikilizeni hapo. Mwaka wa 600 maana yake nini?
ya mwezi.
Nisikieni. Kwa lugha nyingine tunasema ilikuwa mwaka mpya. Ilikuwa mwaka wa 601. Ilikuwa mwezi wa kwanza, ilikuwa tarehe 1. Lugha inayotumika hapa inasema siku ya kwanza ya mwezi. Mwaka mpya wa 601. Nuhu ametoka kwenye mwaka wa 600. Sasa naenda mwaka wa 601. Tuko pamoja? Tarehe 1 mwezi wa kwanza ilikuwaje?
Nitarudia.
Mzee wa kanisa nisomee.
Ikawa mwaka wa 601 mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi,
Yes. Yes. Ndio. Oh. Angalia. Kumbuka maisha ya Nuhu kwenye mwaka wa 600. Tishio la maisha yake ilikuwa ni maji. Na Mungu akaangalia, kwa sababu maji ndio imekuwa tishio kwenye mwaka wa 600, na subiri tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 601 na kausha kilichokuwa tishio kwako. Nataka nitabiri mbele yako, nataka niseme neno hili ya kwamba chochote ambacho kimekuwa tishio katika mwaka 2021, sasa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 Mungu amekausha hicho. Sema amina. Wewe unafikiri unaandika andika tu. Wewe unafikiri umeandikiwa tu kwamba Mungu asubiri tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 601 ndipo akaushe maji ambayo yalikuwa tishio.
vikaonekana.
Angalieni wapendwa, Nuhu alivyoshangilia kwa mara ya kwanza, anaanza kuona vitu vilivyokuwa vimepotea vimezamishwa na maji. Anaanza kuona tarehe 1 mwezi wa 10 kwa mara ya kwanza anaanza kuona milima inaanza kuonekana. 2021 kuna vitu vimepotea maishani mwako. 2021 umekuwa ni mwaka usiogawanyika kwa tendo ya pili. 2021 umekuwa ni mwaka wa historia kwako. Lakini na habari njema katika mwaka huu kwamba vitu vilivyopotea Mungu analeta uwepo, analeta sababu uanze kuviona. Kuna vitu umepoteza uanze kuviona. Nuhu naye akaona milima iliyokuwa imepotea sasa naiona, anaanza kuiona. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Umepoteza nini 2021? Mungu wetu ni mtaalamu. Vile ulivyopoteza anaanza kukupa nafasi 2021 uanze kuviona. Hii amina, wewe nikueleze kitu. Neno la Mungu ni unabii. Linapokuja kwako ili lifanye kazi na hicho kilichotamkwa madhabahuni kiwe kwako, ni mpaka ukikatie hatimiliki, na hatimiliki yake ni wewe kusema tu amina. Lakini kinakuja kitu cha unabii kwako, halafu unazeeka tu kuangalia, hamna namna. Wakupeje sasa? Hujafikiri. Maana kile unachofikiri utakiishi. Natangaza hivi, 2022 ni mwaka Amina. Sitaki timu ya wazee kusema, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Mwanzo wa mwaka ni mwanzo wa vita. Daudi hakwenda vitani. Wenzake wameenda, yeye akabaki. Unaona matokeo, aliishia kuzini na mke wa Uria. Kwa sababu amebaki tu, amebaki. Na alipobaki tu amebaki, anatembea juu darini, akamwona mwanamke uchi. Lakini angekuwa ameenda vitani, asingekutana hilo. Sasa tuna watu mwanzo wa mwaka wanakwepa maombi. Kumbe maombi haya ya mwanzo wa mwaka yana impact kubwa, sema amina mpaka hapo, yanakupeleka mahali unanyanyuliwa kiuchumi, lakini sio kunyanyuliwa kiuchumi, kiroho chako kinakuwa salama. Maana mwanzo wa mwaka ni mwanzo wa vita. Hujanielewa wapi? Hebu niongezee Wafalme wa Pili sura ya 13, niletee matumizi mstari wa 20. Wafalme wa Pili sura ya 3, sura ya 13 mstari wa 20.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 na mstari wa 20.
Na kusubiri kwa hapo.
Elisha akafa, nao wakamzika.
Elisha akafa, wakamzika Elisha nabii.
Basi vikosi vya Wamoabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka.
Vikosi vya Wamoabu wakaingia katika nchi ya Israeli mwanzo wa mwaka. Alipokufa tu nabii wamemzika. Maadui nao wana mikakati mwanzo wa mwaka kwenda kupigana. Maombi ya siku 40 yamebeba baraka zako. Sema amina mpaka hapo. Maadui wote waliojipanga mwanzo wa mwaka waharibu maisha yako, haitakuwa, kwa sababu umeshagundua, umeshaingia kwenye maombi. Leta mchezo wa mwanzo wa mwaka. Ubarikiwe uongozi wa FPCT Taifa. Askofu Mlenga abarikiwe na makamu wake na katibu mkuu na stafu yote ibarikiwe kwa kutuletea mahitaji ya taifa. Katika siku 40 tunaomba mwanzo wa mwaka lazima tuone vitu vinatembea. Huduma zilizolala zinaenda kuinuka. Huduma zilizoketi zinaenda kusimama. Huduma zilizo hata uchumi wako uliolala unaamshwa kwenye maombi. Afya yako iliyoletewa kulala lazima ifufuke. Sema amina mpaka hapo. Sema amina. Mwanzo wa mwaka. Na niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo Nuhu hamuogopi mkamwana. Mkamwana analia. Anajaribu kuelezea alivyokuwa anampenda shangazi yake, alivyokuwa anapenda mjomba wake. Wote ni marehemu wazoefu. Baba mkwe anamsogea anamwambia, jipe moyo mwanangu. Asante baba. Asante. Shangazi ndo alinishauri akasema hivi niolewe na mume wangu. Leo simuoni. Pole. Wanainama. Usifikiri walitoka hivi hivi. Soma Biblia, utafakari, umeditate. Haikuwa hivi tu, wanashangaa shangaa. Hapana. Wanakumbuka ndugu zao, wanazunguka, wanalia, machozi yanatoka, msiba mkubwa. Nuhu bingwa wa kujua kutoka kwenye matatizo unafanyaje? Akaenda mlimani, akatengeneza madhabahu. Na Mungu alikuwa anamjua Nuhu, niliwaambia kwamba Mungu anatujua. Ndio maana ukisoma ile chapter, ile sura ya 7 ya Mwanzo, mstari wa kwanza na wa pili, hapo utakuta Nuhu anaambiwa hivi, wale wanyama wazuri weka saba.
Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe.
Toka kwenye safina. Si unaona ilikuwa mwezi wa pili mwaka wa 601 tarehe 27. Lakini kiukweli alitakiwa atoke tarehe 17 mwezi wa pili, kama alivyoingia tarehe 17 mwezi wa pili mwaka wa 600. Lakini kuna ongezeko la siku 10. Mungu akinipaka neema nitakuja kumenyea hiyo